Huyu ni Billnass akiwa na mkwewe mama yake NANDY kwenye picha moja. Hii ni picha ambayo Billnass ameiweka kwenye page yake ya Instagram na ilikuwa ni jana siku ya Jumapili, nadhani ilikuwa ni muda wa ibada ama kwenda kanisani. Alafu akaandika Jumapili yenye baraka mama, akaweka pia emoji za kopa. Ukiangalia kwenye hiyo picha wote wawili wameshika vitabu vya dini. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa ni muda wa ibada, is either kabla ama baada ya kurudi ibadani. Na kama unavyoona tena Billnass sasa hivi amekuwa karibu sana na hii familia ya NANDY kwa maana ya wazazi wake. Utafahamu hii sio mara ya kwanza kushare picha akiwa na familia hii. Mbali na kuwa kuna mengi yalitokea miezi hapo nyuma na wengi wakadhani pengine penzi limeenda kuvunjika. Na kuna kipindi mimi nilifanya interview na mama yake NANDY pamoja na dada yake NANDY, wakasema kwamba walikuwa wanaona si muda sahihi kwa kipindi kile Billnass kumuoa NANDY ama hawa wawili kuingia kwenye ndoa. Na wengi wakawa na tafsiri labda familia ya NANDY ni familia ambayo pengine haibariki kabisa haya mahusiano. Lakini kinachoonekana ni kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuwa mazuri kila siku, na pengine kwa wale ambao walikuwa wanadhani ndoa haiwezi kutokea kati ya Billnass na NANDY, kwa dalili hizi inawezekana lolote lile likatokea, kwa sababu tayari unaona namna ambavyo Billnass yupo karibu na hii familia ya NANDY. Na hiki ni kipindi ambacho naweza kusema hatujawahi kukishuhudia kwa Billnass kuweza kuonyesha ukaribu huu na kuposti kabisa. Inawezekana pengine huko nyuma ilikuwa hivyo, labda alikuwa haonyeshi, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yuko comfortable kabisa kupost hizi picha, na unaona akiwa na familia hii ya upande wa NANDY. NANDY pia naye yuko close na familia ya Billnass. Nilikuwa napitia hapa kwenye sehemu ya comments, watu wamekuja hapa kuendelea kuandika kitu chochote kile kuhusiana na hii picha. Kama unavyoelewa hii ni picha nzito, tunasema Billnass hapa yuko na mama mzaa chema. Nimeona comment ya Jinako ameandika oi, akaweka emoji ya kopa. Hashim Ibwe mtangazaji wa Azam ameandika wile. Steve Nyerere mtani wa Billnass huyo ameandika mkubwa, akanyosha mikono juu. Na mashabiki pia hapa nimeona kuna huyu mmoja ameandika naomba kwenye hicho kitabu niimbie wimbo namba 28. Mwingine ameandika umepewa na Bible mpya. Huyu mwingine ameandika kumbe Billnass ni mzee wa kanisa. Mwingine ameandika suti ya mkwe na kiatu tumekubali. Mwingine ameandika kwamba umetisha. Na wengi sana wanaendelea kuweka komenti zao hapa, ukifahamu kwamba kapo hii ya Billnass na NANDY ni kapo ambayo ina mashabiki wengi sana, wengi wanawapenda wakiwa pamoja, na wakiachana unaona kama kuna kidogo kama hakuna uwiano hivi, yani sometimes wakiwa pamoja wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wakiwa mmoja mmoja. So nadhani kwa dalili kama hizi tutegemee kuwaona wakienda kwenye hatua kubwa kabisa ya kufunga pingu za maisha. All the best kwao. Nadhani ni jambo kubwa sana ambalo wengi wanalisubiri kwa hamu, kwa sababu swala la pete lilishamalizika. Kinachosubiriwa sasa ni ndoa tu. Una nini cha kuambia hapo Billnass na NANDY? Na unazungumziaje namna ambavyo sasa hivi Billnass anaonekana yupo karibu sana na familia hii ya mpenzi wake ama mchumba wake? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.